Pendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya tatu ya kipindi cha Maajilio, Dominika ambayo inatambulika pia kama Dominika ya furaha. Tunakaribia kabisa Noeli Takatifu, hivyo hatuna budi kuwa na furaha, kwani Mwokozi wetu amekaribia kweli kweli. Katika Dominika hii tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 3 mstari wa 10 hadi wa 18. Watu wakamuuliza, inatupasa tufanyeje basi? Akawaambia, aliye na nguo mbili amgawie asiye na nguo, kama una chakula uwape wenye njaa. Watoza kodi nao pia walikuja ili wabatizwe. Wakamuuliza, Bwana, sisi inatupasa tufanyeje? Akawajibu, msidhulumu mtu kwa kudai kodi zaidi ya ile iliyoamriwa. Na baadhi ya askari wakamuuliza, na sisi je, tufanye nini? Akawajibu, msichukue fedha za watu kwa kutumia nguvu, msiwashtaki watu kwa kuwasingizia makosa, bali mtosheke na mishahara yenu. Siku hizo watu walikuwa na matazamio makubwa, wakawa wakijiuliza mioyoni mwao kama Yohane ndiye Kristo. Yohane aliwajibu akawaambia, mimi nawabatiza kwa maji, lakini anayekuja ni mkuu kuliko mimi, sistahili hata kuwa mtumwa wake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Yuko tayari na pepeto lake mikononi, tayari kusafisha mahali pake pa kukusanyia mazao. Nafaka safi ataiweka halani, lakini makapi atachoma moto kwa moto usiozimika. Yohani alitumia mifano mingi mingi tu kuwaonya watu na kuwatangazia habari njema. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Tuko katika Jumapili ya tatu ya Maajilio ambayo ni maarufu kwa lugha ya Kilatini kama Gaudete, yaani ya furaha. Mzaburi anatualika kufurahi kwa sababu muda umekaribia. Kuna siku chache tu zimebaki kabla ya sikukuu ya Noeli, sikukuu ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Tunahitaji kufanya hima kumkaribisha Bwana, yeye ambaye ni furaha yetu. Tunamhitaji yeye anayeyapa maana maisha yetu. Tunamhitaji yeye anayetupa uzima wa kweli. Jumapili iliyopita Yohane Mbatizaji alijitambulisha kama mtangulizi wa Yesu, sauti ambayo ilikuwa inalia jangwani ikimwalika kila mmoja kuongoka. Leo anaendelea na mahubiri yake juu ya uongofu, na watu katika vikundi tofauti tofauti wanakuja kwake kutafuta mwongozo juu ya kile wanachopaswa kufanya. Yohane Mbatizaji anatoa majibu kwa kila kikundi juu ya jinsi ya kuishi na zaidi ya yote kwa kubadilisha vipaumbele vya maisha. Nasi tunaitwa kufanya hivyo, kujaribu kuweka mstari wa mbele kile ambacho ni muhimu kwanza. Kuhitaji mpangilio maalum kwetu ambao unaonyesha yale ambayo ni ya muhimu, yale ambayo yameagizwa na Mungu Mwenyezi katika yale mambo tunayochagua kuyafanya na jinsi ya kuishi kama mahujaji hapa duniani. Ndio maana wengi walienda kwake kumuuliza, je, tunapaswa kufanya nini? Majibu ya Yohane Mbatizaji hayakuwa magumu. Yalikuwa mfano, wewe uliye na kanzu mbili mpe mwenzako moja na ubaki na moja. Wewe ambaye una kazi ya kutoza watu ushuru usitoze kuzidi kiwango kilichowekwa, wala usionee mtu kwenye kutoza kodi. Wewe mwenye chakula mgawie pia ambaye hana, aweze pia naye kupata chakula chochote aweze kuweka tumboni. Pia wewe ambaye ni askari, wewe ambaye ni upo kwenye mamlaka ya ulinzi na usalama, usichukue vitu vya watu kwa nguvu, yani kwa dhuluma. Usijaribu kuwasingizia watu makosa ili kuwaweka kizuizini, na usidai rushwa na mambo mengine yanayofanana kama hayo. Kiufupi, Mtakatifu Yohane alikuwa anasisitiza kila mmoja kutimiza wajibu wake kwa usafi kabisa, kwa maana kutokuwa na mawaa kabisa. Maneno haya ya Yohane Mbatizaji ni ushauri wa kutekeleza vizuri na kuwa waadilifu katika wajibu zetu za kila siku. Bwana kupitia Yohane Mbatizaji anatuambia kwamba ndani yetu kuwepo uwajibikaji, uwazi na wema. Tunaweza kufanya kazi Ambayo tunafanya, ambayo tumeajiriwa, lakini tukaifanya kwa uaminifu kuliko ilivyotarajiwa, kwa sababu sisi ni Wakristo wabatizwa. Bado sio upendo kamili kwa Mungu, lakini tunavyojaribu kufanya kila kitu kama Mungu anavyopenda kwa mapenzi yake, basi tunakaribia huo upendo kamili wa Mungu. Lakini kile tunachokifanya, tuwe wa Kristo au tusio wa Kristo, tujue kwamba ni tiketi yetu pia ya kuendea mbinguni. Tukifanya vizuri na kwa kiaminifu, tutastahili kweli kupata tuzo mbinguni. Hebu tuanze sasa kuishi vizuri, kutenda haki, kutenda mema, kutohukumu wengine, kutowadhulumu, kuacha rushwa na kadhalika. Wewe katika nafasi yako leo muulize Yohane Mbatizaji, na mimi nifanyeje au nifanye nini katika nafasi yangu, katika kazi yangu? Atakwambia haya haya ambayo tumeyasikia leo, ya kuwa waaminifu, kutenda katika haki, kutenda mema, kutodhulumu wengine, kutokuonea wengine na kadhalika. Makundi mbalimbali yanayoonyesha nia yao ya kubadilika wanaomba maelekezo, kama sisi tunavyoalikwa kama wabatizwa kila mara kuomba maelekezo ili kuweza kufanya vizuri utume wetu. Yohane Mbatizaji anafanya kazi yake kutoa maelekezo, kama ilivyo wachungaji leo, makatekista, walimu, wazazi na wote tunapaswa kutoa maelekezo sahihi ili wale waliokuja kwetu kuomba maelekezo wajue njia ya kufuata, njia ya maisha adilifu kiutendaji, na kuwafanya wajaribu kubadilika kutoka katika ubinafsi wao hadi kufikia levo ya ukarimu na kushirikishana. Yohane Mbatizaji anatufundisha kuepuka ufisadi, wizi, kuminya haki za wengine na kadhalika. Anatualika kuwa waaminifu katika kazi zetu na huduma ambazo tunatoa kwa wengine. Wanajeshi, mapolisi, walimu, madaktari, manesi, viongozi wa kiserikali, wa kisiasa na wafanyakazi wote katika mazingira yetu wafanye kazi zao kwa kuzingatia haki. Haki itendeke na ionekane ikitendeka. Vivyo hivyo kwenye mahakama zetu, kwenye ofisi za umma, utawala wa kiserikali na wa kidini, daima haki ionekane ikitendeka na kuwepo uwajibikaji. Unyenyekevu wa Yohane Mbatizaji unatufanya pia tujifunze kitu sisi ambao tunaishi katika dunia hii, kutotamani kuchukua nafasi ambayo sio yetu. Tujitenge na nafasi zile ambazo ni za wengine. Tuwe wepesi kusema mimi nafasi yangu ni hii na ile sio ya kwangu. Uiheshimu nafasi ya mwenzako. Yeye anajitenga na ile nafasi ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba yeye sio Masia ila ni mtangulizi tu miongoni mwetu. Kila mmoja atambue nafasi yake bila kutamani ya mwingine, ili anatufundisha Yohane Mbatizaji. Hebu tujifunze kuridhika na kile tunachofanya na kufanya kwa uaminifu. Tufanye kazi kwa heshima tukiwatumikia watu wa Mungu, lakini tukitazamia furaha kuu ya ujio wa Kristo. Ikiwa kila mtu ataanza kufanya sehemu yake na kwa namna yake ndogo au kubwa kwa uaminifu, bila kutaka kuwashinda wengine, bali kinyume chake kuhakikisha kuwa wengine pia wana kitu cha kuishi, wanaheshimika, wanapata haki zao na kadhalika, ulimwengu utaanza kuwa tofauti na jinsi ulivyo sasa. Utakuwa sehemu nzuri ya kuishi kwa watu wote. Sidhani kama Yohane Mbatizaji anadai mengi kutoka kwetu. Krismasi hii anatuomba tu tujiandae vizuri kwa kutimiza vizuri wajibu wetu na kwa uaminifu. Tuache uchawa, tuipende haki, tuitetee haki, tuhakikishe haki hiyo inatendeka na kila mmoja aanze pale anapofanya kazi. Ni sehemu ya rufaa tu yenye nguvu ambayo Yohane Mbatizaji anaifanya tunapomsubiria Yesu ili kugundua tena vyanzo vya furaha ya kweli, amani na utulivu katika yale ambayo tunaweza kufanya hapa duniani kama maandalizi ya ujio wake, na hasa maandalizi ya ule ujio wake wa mwisho tutakapoondoka hapa duniani. Basi kwa haya na mengine ambayo mtasikia katika makanisa yetu tutakapoenda Jumapili kusali, basi niwajalie, niwatakie baraka nyingi za Mwenyezi Mungu ili awafunulie neno lake muweze kuelewa vizuri na kuliishi kadiri ya jinsi Yohane Mbatizaji alivyosisitiza leo. Neno la Mungu litufae kuboresha utendaji wetu pale tulipo. Daima tupo pamoja katika sala. Tumsifu Yesu Kristo.